Sikia kanisa, usitishwe ijapo uko mbele ya watu wenye kuwa na mali, ijapo uko mbele wenye watu wenye kuwa na grad, wasipomjua Mungu, usitishwe kanisa, usitishwe watumishi. Mjue ya kwamba katika kitabu ya Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 asema alikuwa mtu mmoja jina lake Ana, ambaye alikuwa na banda yake ambaye aliitwa Penina. Wote walichangia mume mmoja, lakini sasa sikia, huyo Penina alikuwa akimzalia bwana Elkana wana na mabinti, lakini Biblia inasema Hana hakuwa anamzalia. Sasa ikamfanya Hana aanze kuchekelewa na Penina. Dunia ya leo, watu wasiojua Mungu, watu wenye hawajue neno la Mungu, wanaacha wanasiaki neno la Mungu, wanaacha wanaona kama watumishi wa Mungu si kitu, sababu hawatawapa franka, sababu hawatawapatia kitu. Lakini ujue ya kwamba mtumishi wa Mungu ana kitu cha kukupa ambao dunia haitaweza kukupatia. Ana anamwambia Penina, mimi sitishwi na wewe, sitishwi na wewe, maana sehemu ambayo Mungu anatukabulia anakupa wewe sehemu mara moja, lakini mimi Hana ijapo sizai, lakini ananipa sehemu mbili. Sikia ufunuo. Kristo anasema na watumishi, anawaambia wa mitume, nyinyi ambao mmenifuata mimi, ingawa dunia iwacheke, hamuna makoti, hamuvale mikoto, hamuna manyumba ya ghorofa, lakini jueni kanisa ya kwamba mimi ninawapatia ninyi sehemu mara mbili. Yesu anasema nini? Yesu anasema hapa duniani ninawapa mia kwa mia, na kisha ufalme wa mbinguni ninawapatia. Cha mshangao, Penina alikuwa anazaa, Penina alikuwa anamtukana Ana, lakini sehemu aliyopewa ni sehemu moja tu ya vitu vya dunia. Furahi na hii dunia gisi unataka, dharau neno la Mungu gisi unataka, dharau watu wa Mungu kadiri unataka, lakini ujue ya kwamba sehemu yako ni ya vitu vya dunia. Kesho utakuwa nani? Utakuwa wapi? Utafanya nini?